Na familia ya kifalme ya hapa Uingereza imesikitishwa na tangazo la Duke na Duchess wa Sussex kujiondoa katika majukumu yao ya kifalme kwa sasa. Katika taarifa ambayo wengi hawakuitazamia, mwanamfalme Harry na mkewe Meghan wamesema wamefikia uamuzi huo baada ya kutafakari kwa miezi mingi. Kuna baadhi ya picha zenye kumulika mulika katika taarifa hii ambayo inasimuliwa na Zawadi Machibya.
Walikuwa likizo ya wiki 6 na ni wazi wamekuwa wakitafakari kuhusu hatima yao. Waliporudi London Jumanne baada ya ziara yao Canada House, Harry na Meghan walionekana wametulia, lakini hata hivyo walikuwa tayari kutoa taarifa za kuishangaza dunia na hata kwa familia yao wenyewe. Hawakushauriana na Malkia, Mfalme wa Wales au hata William kabla ya kutoa taarifa yao binafsi. Baada ya miezi kadhaa ya kutafakari na majadiliano ya kina, walisema, tumeamua kufanya mabadiliko mwaka huu kwa kuanza kujitoa kwenye mwendelezo mpya wa majukumu ndani ya taasisi hii. Tuna nia ya kukaa pembeni tukiwa wanafamilia waandamizi katika familia ya kifalme na kufanya kazi ili tujitegemee kifedha, wakati huo huo tukiendelea kumuunga mkono kwa dhati Jalalati Malkia. Taarifa hii inaacha maswali mengi yasiyo na majibu. Mwendelezo mpya wa majukumu ni nini? Wanapanga kujitegemea kifedha kwa namna gani? Ni taarifa moja tu iliyotolewa kwa kina. Wataendelea kugawa muda wao sawa sawa kwa Uingereza na Marekani. Kasri la Buckingham limetoa taarifa yake fupi tu kwa kusema haya ni masuala magumu ambayo yanachukua muda kuyafanyia kazi. Kama inavyoweza kuwa ni ishara ya wazi kwamba ufalme unahisi uamuzi huu haujafikiriwa kwa kina. Wakati huo huo, imefahamika kuwa wanafamilia waandamizi wakiwemo Malkia na baba wa Harry na kaka yake walihisi kusikitishwa na kuumizwa kwa jinsi Duke na Duchess wa Sussex walivyofikia uamuzi huu. Ni dalili kuwa wanandoa hawa hawakuwa wanafurahia maisha yao ya kifalme kwa miezi kadhaa, hasa wakati na tangu walipofanya ziara yao Afrika Kusini. Ni kilio cha muda mrefu tangu harusi yao miezi 20 iliyopita, wakati mwana mfalme wa Uingereza alipomwoa bibi harusi Marekani. Walileta upya katika familia ya kifalme na kuonekana kuivutia na kushirikisha hadhira mpya. Sasa baadhi ya matumaini hayo yamefutika. Kwa familia ya Malkia Uingereza ambayo imeelekeza macho zaidi kwa wanafamilia wadogo, kujiweka kando kwa Harry na Meghan kutoka kwenye familia ya kifalme ni kikwazo. Na tangazo hili kutolewa baada tu ya utata wa mtoto wa pili katika ufalme, mwanamfalme Andrew, kwa kweli kama maafisa walivyoonyesha, inakatisha tamaa. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Iran moja kwa moja imelikataa ombi la Marekani la kutaka mashauri yatakayotiliwa maanani kufuatia kuzidi kwa uhasama kati ya mataifa hayo mawili baada ya Marekani kumuua jenerali wa cheo cha juu zaidi Qasem Soleimani. Katika barua iliyowasilishwa kwa Umoja wa Mataifa, Marekani ilihalalisha hatua yake kwa kuelezea ilimuua Jenerali Soleimani kama kitendo cha kujikinga. Familia ya kifalme imesikitishwa na tangazo la Duke na Duchess wa Sussex kuhusu nia yao ya kuacha shughuli zao za kifalme na kuweza kujitegemea zaidi kifedha. Katika taarifa iliyotolewa na wawili hao bila kushauriana na malkia mwanamfalme Harry na Meghan, wamesema wamefikia uamuzi huo baada ya kufikiria kwa miezi kadhaa.